Na hizi ni ripoti za jambo la bajeti kutoka Dodoma bungeni, na unapozungumzia Tanzania na moja ya wabunge vijana na mawaziri vijana, basi huwezi ukaacha kumtaja mbunge wa jimbo la Bukoba mjini, Mheshimiwa Stephen Byabato. Basi kamera za Jambo FM na Jambo Digital zimefanikiwa kumnasa hapa na moja kwa moja tutazungumza naye. Mheshimiwa, habari za wakati huu?
Salama kabisa, habari ya kazi?
Nzuri kabisa. Hongera sana kwa majukumu Mheshimiwa Stephen Byabato.
Nashukuru, nashukuru.
Na leo tunaona macho na masikio ya Tanzania mengi yako hapa Dodoma. Matarajio yao ni kutaka kujua pengine kwenye budget kipi kitaongezwa, kipi labda kidogo labda kodi itawekwa wapi na vitu kama hivyo, labda makali yatapunguzwa wapi kwa mwaka ujao wa fedha. Wewe kama mbunge wa Bukoba mjini, pengine matarajio yako ni yapi ukiwa kama mbunge, lakini pia ni yapi ambayo pengine unahisi ni matarajio ya wananchi wako wa jimbo la Bukoba mjini?
Asante. Kwanza ninashukuru kwa kupata nafasi ya kuzungumza nanyi. Lakini swali la kwanza au hoja ya kwanza nitaipiga chenga. Hiyo Mheshimiwa Waziri wa Fedha ndiye anayejua wapi patapungua, wapi pataongezeka, na hata ningekuwa najua nisingependa niseme ili nisimalize utamu. Ila kuanzia saa 10 jioni basi habari itakuwa wazi. Mheshimiwa Waziri ataisoma bajeti ya taifa, na mimi nadhani sio ya kupunguza makali, sio ya kuongeza makali, ni bajeti ya kuleta maendeleo kwa Watanzania. Na kila mwaka tumekuwa tukifanya bajeti katika kipindi hiki cha mwezi wa 3 au wa 4 mpaka wa 6, na mwisho baada ya bajeti zile za kila wizara then tunahitimisha na bajeti kuu ya serikali ambayo sasa itasomwa leo hapa bungeni Dodoma. Mimi nikiwa Mtanzania wa kawaida, nikiwa mwakilishi wa Wanabukoba, nina imani kubwa sana na Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba katika bajeti hii ametuandalia mambo mazuri sana kwa ajili ya maendeleo ya taifa, ya mkoa, lakini na jimbo la Bukoba mjini. Katika mwaka wa fedha ulioisha, sisi Bukoba mjini tumejivunia mambo mengi sana. Tumepata upendeleo mkubwa kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametupatia fedha nyingi sana ya miradi ambayo ni mikubwa na haijawahi kutekelezeka katika jimbo letu la Bukoba mjini. Sasa ninaamini katika bajeti inayokuja kutakuwa kuna kifungu kikubwa sana cha kuendeleza ile ambayo tumeianza, lakini pia kifungu cha kumalizia ile ambayo kuendeleza na kumalizia ambayo tumeianza na kuanza mipya ambayo bado ilikuwa haijaanza. Niseme mambo angalau mawili matatu makubwa. Saizi ukienda Bukoba mjini, unapoingia tu Bukoba mjini unakuta barabara inayoitwa almaarufu Rwamishenye Bukoba mjini inatengenezwa. Imekuwa ni barabara kubwa ambayo inaingia katikati ya mji, ndio barabara kuu. Ilikuwa ina mlima mkali, ina mteremko mkali, ina kona kali. Na mimi niliomba kwa Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka jana mwezi wa 4 kwamba atusaidie ile barabara tuirekebishe, tupunguze yule mlima, tuitengeneze kwa upana wake ili ajali zinazotokea lakini pia na mandhari mazuri ya mji yaweze kupatikana. Na Dr. Samia alinikubalia. Sasa hizi barabara tayari imeshaanza kutengenezwa, imeshachimbwa kama umeenda Bukoba hivi karibuni na wengine wanaenda Bukoba wameona. Tunadhani mwishoni mwa mwaka huu itakuwa imekamilika. Pale tutakuwa tuna njia nne kwa mara ya kwanza Bukoba haijawahi tokea. Tutakuwa tuna njia nne ambazo mbili zinapanda, mbili zinashuka. Barabara itakuwa ni pana vya kutosha, barabara imewekewa taa za barabarani na vitu vingine ambavyo vinaifanya ipendeze. Ni mradi mkubwa sana kuwahi kufanyika katika manispaa yetu ya Bukoba. Lakini kama unavyofahamu, kumekuwa kuna vilio vingi sana vya stendi na soko. Kwa kuomba kwa Dr. Samia Suluhu Hassan alinipatia mwaka jana shilingi bilioni 1 ambayo tulianza marekebisho madogo ya ile stendi ya pale katikati ya mji. Lakini wakati huu wako wataalamu ambao wanapita katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuangalia na kutushauri namna ya kujenga soko, kuangalia na kutushauri namna ya kujenga stendi, kuangalia na kutushauri namna ya kujenga kingo za mto Kanoni, kuangalia na kutushauri namna ya kujenga barabara takriban kilomita 7.4 katikati ya mji za kiwango cha asfalt zile kubwa kabisa, lakini pia kuangalia na kutushauri namna ya kuweka taa za barabarani kwenye mitaa yote ya Bukoba mjini. Na mradi umeshafikia asilimia kubwa, kwa sababu wale ambao wanapita kwa ajili ya kuangalia tayari wameshatengeneza draft na Jumanne ya wiki hii wameiwasilisha katika kamati yetu ya fedha pale manispaa kwa ajili ya kuanza sasa kujadiliana. Utekelezaji tunaotarajia sasa kwenye mwaka wa fedha unaokuja. Ziko fedha za mfadhili Lakini fedha za mfadhili zinahesabiwa kwenye bajeti yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa mengine ya ujenzi wa hospitali ya wilaya, ujenzi wa zahanati, ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa shule mpya zaidi ya 6 ambazo ziko kwenye bajeti inayoisha, lakini na nyingine kwenye bajeti inayokuja, na mambo mengine mengi sana yataendelea kufanyika katika bajeti. Kwa hiyo tunatarajia mpaka tunakuja kufika mwakani ambao ni mwaka wa uchaguzi, Dr. Samia atakuwa hana deni kwa wana Bukoba. Yeye kwa upande wake atakuwa amefanya kazi, na sisi kama wananchi wa Bukoba tutabaki kumuunga mkono kwa ajili ya kuendelea kupata maendeleo na kujihimu katika shughuli zetu za maendeleo ya kawaida.